Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bado wimbi la viongozi kuhama chama kimoja cha siasa kwenda chama kingine ni habari ambayo inapewa kipaumbele sana, hususan katika mitandao ya kijamii, kwenye radio, TV na vyanzo vingine vyote vya habari. Kila kukicha unasikia kaondoka yule CHADEMA kaenda CCM, ama yule katoka CCM kaenda CHADEMA, ama yule katoka ACT Wazalendo kaenda CCM. Kubali kataa, ukweli ni kwamba wanaotoka vyama vya upinzani kwenda CCM ni wengi sana kuliko wale wanaotoka CCM kwenda vyama vya upinzani. Kama unafuatilia vizuri unaweza ukawa shahidi yangu. Taarifa hizi zimekuwa tukizipata katika vyanzo tofauti tofauti. Zaidi tunazipata kwenye viongozi wenyewe wale wanapoamua kutangaza kuondoka, lakini nyingine tunazipata kwa viongozi ambao bado wako kwenye kile chama husika. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter wa mbunge wa Godbless Lema ameamua kutufahamisha mapema kabisa kwamba kati ya Jumatano wiki hii na Ijumaa pesa itakuwa na thamani kwa maisha ya mvulana mmoja ambaye ni mbunge kutoka CHADEMA. Mtakaposikia mambo haya msiogope, kwani imeandikwa katika Watanzania 1:2, inawapasa wote wasio na utu haki kuondoka ili ukombozi ule wa kuiondoa CCM utimilike kwenu. Kwa Twitter hii ya Godbless Lema, ni ukweli ni kwamba kuna mbunge mmoja atatoka CHADEMA na atakwenda CCM katika siku ambazo amezitaja kati ya Jumatano wiki hii na Ijumaa ya wiki hii. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Hakikisha kwamba unaingia kwenye kisanduku cha comment, una comment, lakini pia una subscribe Gilly Bonny Online TV ili uweze kupata habari kama hizi kwa wakati. Vile vile usisahau pia kulike.